Mimi mheshimiwa, kwanza nashukuru kwa kupata nafasi ya kukuona. Mimi tatizo langu ni kubwa, ni pamoja na kulia na kumtetea mamangu mzazi ambaye anaitwa Ana Filipo Barabaza. Yeye mumeo amefariki, ameuziwa kiwanja Chukwani Zanzibar, na baadaye waliomuuzia wakamgeuka na kushtaki kwamba hajanunua. Kwa hiyo tukapambana mahakamani huku na kule, karibu miaka 10 mpaka 15 imepita. Hatimaye wakuletea barua kwamba tubomoe ile nyumba. Ndio nikaona leo hapa madam mheshimiwa amekuja huku na waheshimiwa wote watakuwepo, ngoja na mimi nijitoe mhanga angalau nikasikilizwe hili tatizo langu, kwa sababu rais wetu ni rais wa utetezi wa wanyonge.
Haya, mkuu wa mkoa wako ni nani?
Wilaya ya Magharibi Chukwani.
Nini? Haya, mkuu wa mkoa pamoja na RPC wa mkoa yule, njoo hapa. Haya, RPC si ndio? Na yule ndio mkuu wa mkoa. Andikeni lile jina la yule mama. Mama njoo hapa. Kakae naye hapo mwanze kushughulikia swala lake sasa hivi. Sawa bana? Haya. Alafu Mwinyi, chukua namba yake ya huyu mama. Mpe namba yako kwanza mzee Mwinyi hapa. Huyu mwenye mtoto. Shughulikieni swala lake, muhakikishe haki inatendeka, kwa sababu saa nyingine haki zinapotea, hasa za wakina mama wajane na watoto. Na mimi nitafuatilia kwa sababu mimi ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar oye!